KAS Media. Wow.
Siku zote unaambiwa upendo haujifichi, upendo unaonekana, upendo umekaa ndani ya mtu, na kila mtu akiwa na upendo na mwenzake au wanaopendana au wapenzi, basi kuna mambo atakayoweza kuyafanya ili aweze kudhihirisha kwamba penzi lao ni la moto au penzi lao limetaradadi, penzi lao linazidi kuwa bora, penzi lao linazidi kunoga. Kwa hiyo mapenzi yana njia nyingi ya kuweza kutambulika. Mapenzi unaweza kuweka ishara yoyote au unaweza kuchora kitu chochote kwa mtu ambacho kiweza kuacha kama alama kwake, hata mtu atakapoweza kuwaona akajua hawa ni wapenzi, hawa wanatoka kimapenzi, hawa wako kwa pamoja kwa sasa, kwa muda huu. Kupitia ukurasa wa Instagram au tuseme katika mitandao huko, picha nyingi zimeweza kuenea za msanii Davido pamoja na mpenzi wake au mke wake Chioma wakionekana wakichora tattoo katika vidole vyao vya mkono, na ambapo katika mkono wa Davido ameweza kuweka jina la mwanamke wake Chioma, na katika mkono pia wa mwanadada Chioma au katika maana means kwamba katika vidole vyao ameweza kuweka jina la Davido. So means inaonyesha ni upendo gani ambao wanao, ni jinsi gani mapenzi yao yalivyotaradadi, mapenzi yao yalivyokuwa yanavyozidi kunawiri kila siku na kila wakati, na tunaweza kujua kwamba wameweza kupotelewa na mtoto wao kwa hapo mwaka jana. So kwa ukaribu ambao anaendelea kuonyesha, na ni moja ya funzo ambalo linaonyesha kwamba ukaribu unatakiwa uwepo hata kama tumeweza kupotelewa na mtoto, ni mapenzi ya Mungu, lakini mapenzi yazidi kuendelea, upendo urudi pale pale. So kama tunavyoweza kuona clip hapa kijionyesha ni namna gani au jinsi gani wanavyoonyesha upendo, wanaweza kupendana. So usisahau kusubscribe, like, dondosha comment yako, utapita nayo kibabe kabisa. KAS Media.